Kwa sasa hivi itakuwa ni ngumu, ila kwa sasa hivi ninahitaji kitu kimoja. Interview kama itamfikia meneja yake Abigail. Nimeona sitofahamu ya mtandaoni ya kwamba huyu anasema mwandiki huyu nini, umeona wote ni ndugu zangu of course.
Ilikuwa ni Abigail na Marioo.
Sasa mimi sijapendezwa kwa sababu wote ni ndugu zangu na Mungu ametuumba, wengine tuna sauti lakini hatujui kuandika. Umeona, wengine wanajua kuandika lakini hawana sauti, ni vitu vinategemeana. So mimi nataka niweke ahadi kwa meneja wake Abigail Abby Chams, tamita Abigail, naita Abigail Chams sijui, umeona Abby Chams ni msanii mzuri, na amini usiamini, mimi naweza nikampeleka 2024 kabla mwaka kufika. Kama meneja yake ataniamini, mimi naweza nikamweka kwenye type ya Ayra Starr. Wasione tu si hit. Wasiamini mtu ana hit song manake ndo ana kitu ndani yake. Promotion tu ndo waga zinaongeaga. Lakini maneno yangu haya mimi nasema, mimi niko tayari meneja wake aeke kikombe cha 500, mimi naeka milioni 20. Kama sikumfanya yule msanii wake kuwa ni mpya na mkubwa kwa ngoma ambayo nitatengeneza, basi mimi nifufuliwe na wazee wangu tunafanya mapenzi mbele ya haki.
Kwa nini kwa
Ni kwa sababu nataka kuondosha hii hapa, kwa sababu sometime Marioo amezungumza jambo la kwake mwenyewe moyoni. I don't know ni kama ni kweli au ni kiki, I don't know. Kama ni kweli, mimi nimejisikia vibaya kwa sababu hawa ni watoto wa kike ambao tunataka tuwasaidie. Mimi mwenyewe nimeshasaidia wasanii wengi sana wa kike. Akina Shilole wote nishasaidia nao, nawaandikia nyimbo na wengine wa kiume. Haijanipa madhara yoyote, badala yake nimetengeza urafiki, hakuna mtu ambaye anachukiana naye. Sijui umeelewa? So tunapokuwa Mungu ametupatia kitu tuwape na watu wengine. Tusilewe sifa za ustaa. Jini ustaa ni jini mbaya sana, akikuvaa chochote unahisi unaweza ukafanya wakati huo. Sasa hao majini sio washatuvaa afu tukaambia hapa hamtuwezi. Tukawakemea wakaondoka. So huyo jini ustaa mtu asimvae, ni mbaya. So ni yeye Marioo ni uamuzi wake kutokana na vile alivyosema. Mimi namheshimu sana ndugu yangu, ana uwezo mkubwa sana kuandika, msanii mzuri, Mungu amzidishie, Watanzania waendelee kumsupport. Lakini na huyu mwanamke naye ana kitu chake tunahitaji kumsaidia iweze kufika pale sehemu, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo kuna matusi mengine, Watanzania hawajui kuimba Kiingereza, hiyo dogo anaweza, lakini pia anahitaji kuimbishwa pia Kiswahili akazoea. Lakini tunahitaji kupeleka industry yetu ya wanawake iwe kubwa zaidi, wawe wengi wavutiwe waingie. So kuwasaidia kwetu ni jambo muhimu sana, kwa sababu hata Beyonce hana nyimbo ambayo kawahi kuandika, anaandikwa na kina The Weeknd, lakini The Weeknd leo hii Billboard chart yupo. So mimi hapa sasa hivi nipo, nimesema nitakuja kama The Weeknd au kama Ne-Yo, kwamba kabla ya wao kurudi walipeleka kwanza watu kuwapa habari kwamba mimi nipo. Kwa hiyo nataka yule kidogo kamfano fulani kaonekane, alafu watu wajue huyo mtu mwenyewe alizungumza hayo maneno, yeye hajaachia nyimbo yake, lakini kamleta huyu, ndo kamleta moto huyu mwenyewe atakuwaje? Amini Mungu. Namwambia meneja wake Abi, naweka milioni 20, aweke kikombe tu cha jero. Kama msanii wake sikumweka kwenye time, sikumweka kwenye production kubwa, kwenye njia ya kina Ayra Starr, yani Watanzania mimi wanikatae na wasisapoti cha kwangu chochote mpaka kufa kwangu.
mimi na imani mtakuwa mmemsikia mwenyewe mtu mzima Bei anaenda kama hivyo sasa hivi. Ameweza kutoa nafasi nzuri tu.
Tena hii nazungumza, anatakiwa mlete msanii tu, asilipie studio, wao watapambana kwenye video. Swala la studio niachie mimi. Nikimpa production hailingani na production ambayo anafanya Ayra Starr kwa Don Jazzy. Bro, mimi nalipa fidia. Sijui unaelewa? Msanii wake nisipomweka kwenye njia ambayo wamekaa kina Ayra Starr, mimi nalipia, kwa sababu nitakuwa sina adabu, nimewakosea adabu, nimewapotezea muda huo, muda wao mimi nalipa. Lakini kama nitampatia kile ambacho ambacho wao wanatarajia ama zaidi ya hapo, si umeelewa? Wawashukuru wa Tanzania na waseme kwamba sisi ni Watanzania na tunapendana. Mimi hata sina shida, mimi nataka tu Watanzania waone mfano kwamba sisi ni watu ambao tunapendana. Na pia Nitajitolea kusaidia na watu wengine, why not? Kumwandikia mtu ni nini? Tumeandika nyimbo ngapi? Nimeshamwandikia mtu albamu nzima.
Nani alikuwa?
Mimi bro, umeona kuna sema
Mtaje tu.
brother, ni wakati mgumu sana, lakini mimi nishamwandikia wimbo, sio wimbo, nyimbo nyingi, na nyimbo mimi za Nandy siwezi kuvujisha.
Nandy.
Siwezi kuvujisha. Ukipata siku muulize bro, na nyimbo zako nyingi, kweli sio kweli? Atakwambia sijawahi kuvujisha. Sijui umeelewa? Lakini sijawahi kwenda sehemu kumsema kwamba udemu siwezi saidiana. No. Tulimsupport mpaka amefika hapo, ni ndugu yetu mpaka leo akitaka ushauri tutampa. Kuto kufanya kazi na sisi kwa mfano, au kuto kutusupport sisi, haiwezi kuwa kwetu sisi ni madhara, ni maamuzi yake. Sio, lakini sisi hatuwezi kuacha kuwasaidia wengine kwa sababu Nandy sio Ashura, Ashura sio Mwajuma, Mwajuma si Asha, Asha sio Bakari, Bakari sio David, David sio Simon. Kila mmoja na huruka yake Mungu mjalia. Kwa hiyo kwa mimi alichoandika Marioo it's okay, ni Marioo basi. Lakini mimi nataka niwape test ya kwangu ambayo niko nayo kwa huyu mtoto, halafu ninaamini watu watajifunza vitu vingi sana, halafu na hawa watoto sasa hivi nao pia kidogo watapata kutengeneza heshima kwamba hawa makaka zetu kumbe yenyewe ni zaidi ya tulipo sasa hivi. Amini Mungu ninachokuambia. Kwa sababu kuna msanii pia nilishawahi kumuomba kwa producer wake, hebu nipeni huyu Sarafina, mbona kama mnacheza cheza naye bado hamja, kama mnajitafuta bado hamjamjia engo.
Body fighter.
Mfano D Fighter anaambia bwana, nakupa mimi Sarafina huyo hapo, namtaka aje hapa akiwa simi bro, yani tutapeleka kitu ambacho Watanzania watakuja amini bro. Mimi.
Hebu tumwachie meneja yake Abi, na imani atakuwa amekusikia vizuri. Hiyo nafasi tuone. Sidhani kama ataichezea, hata mama yake pia tunaweza tukamtafuta tukaweza kumwasilishia hiyo clip ya kumwambia kwamba unahitaji kufanya hicho kitu kutokana na mambo ambayo yanaendelea na Marioo.